Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Valentine, Valentine mwana HAS_BILLION, unaambiwa mara baada ya kashikashi za mchana siku hii ya leo, ambapo kuna video ambazo zimevuja na zikawekwa pia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Rayvany pamoja na Paula wa Kajala. Sasa unaambiwa Rayvany ameachia video ambayo inaenda kwa jina la Valentine, na ni video ambayo imefanikiwa kuingia mpaka trending nchini Tanzania, ambapo imeweza kushikilia nafasi ya 8 unavyonisikiliza, ikiwa kama sehemu ya nyimbo ambazo zimetazamwa zaidi kwa nchini Tanzania. Na ukigundua kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimeifanya itrend kwa siku hii ya leo ni kwa sababu pia ya kile tunachokiita video ya Paula pamoja na yeye. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana mjini.
Hivi Bili, ukisema kitu kimevuja, si inakuwa ni unexpected, like haikutarajiwa, yani labda haujaona au haujafanya nini, si ndio huwa hivyo au sijaelewa kuvuja kuna kuwaje?
Ndio. Ndio. Sema kuna mawili. Kuna mawili.
Ina maana unaweza ukawa unachota maji, unaona kabisa hii ndoo imejaa, lakini ukaichota tu makusudi ili ivuje.
Kwake inaweza ikawa ni expected, lakini kwa watu wengine wa karibu inaweza ikawa ni unexpected, especially kwa mfano kwa upande wa Kajala.
Lakini sasa kwa sisi hizi video ambazo zimefanya mambo yote mpaka tumepata Valentine wimbo kutoka kwa Rayvany, video moja matata, ni kitu ambacho mi nadhani si alikiposti Insta story yake,
Ndio. Yeah. Yes, kwa upande wa Rayvany, of course unaweza kusema kwamba ni kitu ambacho kilikuwa expected, ama huenda kabisa sio tu alitarajia, huenda alikipangilia kwamba siku ya Valentine mimi nitafanya hiki.
yani alitarajia, alipanga kiwe hivyo. Ujue ukivujisha jambo ni lile jambo ambalo limetoka sio kutoka kwako,
Ndio. Yani ni la kwako lakini limetolewa na mtu mwingine, unexpectedly.
limetolewa na mtu mwingine. Labda umenivujishia siri yangu, nilikwambia lakini umeivujisha.
Yeah.
Mimi naweza nikajivujishia jambo langu.
Kwa upande wako of course haileti mshtuo kwa sababu ni kitu ambacho unakifahamu, lakini kwa upande wa Paula ni unexpected.
Basi nadhani amepata, lakini amepata attention yetu. Attention yetu ameipata. Attention yetu tu ameipata, lakini
Kwa upande wa Rayvany, eh?
Rayvany amepata attention ya Watanzania.
Yes. Na of course pia kikubwa zaidi kwa mwana HAS_BILLION ambacho inabidi akifahamu ni kwamba Rayvany mara baada ya ile video wimbo alikuwa ameshauachia by the way, kwa sababu wimbo una masaa 9 tayari yaliyopita.
Na inasemekana
Ehe. Inasemekana lakini
nimeona, yani nimeona kwa sababu tangu ili sakata seke seke litokee, nimekuwa nikipitia sana, nasoma maoni, yes, maoni ya wadau wanasema ya kwamba huu wimbo eti ni mahususi kabisa dedication
Comment za watu labda, yes. Wanasema nini? Ehe. Ehe. Bwana.
kwa Paula.
Kwa Paula. Yes, na nadhani pia of course kwa wana HAS_BILLION ni wengi ambao wamesikiliza huo wimbo namna ambavyo unaimbwa automatically na kile ambacho kimetokea leo, hata kama alikuwa anamaanisha kitu kingine.
Kwani Feima tumbo lake so flat, hips hana.
I mean, hata kama alikuwa anamaanisha kitu kingine, basi watu watakipeleka kule. Unajua kuna kile kitu ambacho labda wewe unaweza ukawa ukimaanisha, lakini kwa sababu ya nguvu ya kitu kilichotokea automatically watu wakasema kwamba hicho ndio kitu husika.
Ila sisi unaambiwaje Watanzania sisi tuweke tu bango, maneno sijui picha sijui tafsiri nini, tuachie sisi, tutaua kila kitu.
Ehe. Ehe. Wape picha tu, mengine watamalizia wao.
Yaani wape picha tu, mengine sisi huwa tunajua tena mule mule.
Yaani manake unapatia kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
Yani mule mule tunachezaga, tujuagi kupepesa jambo.
No ma. Nimeusikiliza huu wimbo zaidi ya mara moja kiukweli, kwa sababu cha kwanza ni wimbo mfupi.
Mfupi?
Yeah, ni wimbo ambao ni mfupi mno.
Yes, dakika kama moja hivi na nusu hivi, 27
Dakika 1 na sekunde 27, kitu kama hicho. Yeah, kitu kama hicho. Sasa huo wimbo bwana, ukiusikiliza mara moja unaisha. Unajikuta tena hujapata ujumbe vizuri, unatamani ujue kwanza naongelea nini.
Umeusikiliza tena? Unaamua usikilize tena?
Ukisikiliza hujatulia, umeisha.
Sasa unajikuta unatamani usikilize zaidi na zaidi pale unapoona ni wimbo wa Valentine alafu mpenzi wako ana sifa hizi zilizotaja.
Unaweza ukapiga mpaka mara tatu, mara nne, mara tano. Lakini mi nadhani kwa upande wa Faima by the way anaitwa Rayvany by the way.
Yes.
Hatumii lile jina ambalo alikuwa anaitumia kwa sababu ya nguvu ya Rayvany maybe. Rayvany na kila ambacho amekiimba humo ukikileta kwa upande wa Faima kinaingia pia, yeah, kwa sababu anasema ni mrembo ambaye ana shepu matata, ni mrembo ambaye ana tumbo limekatika sijui, ehe, ni mrembo ambaye ana muonekano, yes, ni mrembo ambaye akicheka mwanya, hapana, sijasikia vizuri.
Kinaenda vizuri. Tena vizuri mno tu. Hapo sasa kwenye shape. Akicheka na mwanya.
Lakini pia amesema ni mrembo ambaye ana vigezo vingi ambavyo ukisikiliza kwa umakini aliyoyaongea mengi humo yanadondoka pia hata kwake. Lakini sasa upande wa pili wa shilingi ukirudisha kwa Paula pia ni mrembo ambaye ni wa Kisukuma. Sijajua kama Paula ni mtu Msukuma, sijajua, sina uhakika 100%.
Kwani Masanja, I mean Kajala ni Msukuma?
Sina uhakika 100% kwa sababu mamake angekuwa ni Msukuma basi automatically hata kama baba sio Msukuma.
Ila anaitwa Kajala Masanja ujue.
Naam.
Kajala Masanja?
Ndio jina lake Masanja.
Babake.
Ndio maana nisema kwamba nitapeleka kwa mzee Masanja. Ameimba hivyo pia. Yes, ameimba pia hivyo. Kama ni kweli basi atakuwa alimaanisha.
Anaitwa Kajala. Mimi sijui kwa sasa hivi kwa sababu mimi hili jina la Frida Kajala nilikuwaga silijui.
Yeah, okay.
Lakini mimi tangu nimemfahamu kwenye movie.
Ndio. Yeah, uigizaji wa movie.
Kipindi kile anaigiza sana.
Na anajua pia.
Na moja ya movie ambazo nilizipenda kutoka kwa Kajala ni ile pale Devil Kingdom ya Kanumba, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Ndio. Yeah, okay. Yeah, okay.
Mule alicheza na star kutoka Nigeria.
Yeah.
Namfahamu kama Kajala Masanja, noti nanli.
Anaitwa Garis. Rami Garis, sio yeye.
No. Rami si hapa hapa.
Okay. Kuna yule ambaye alikuja mpaka kwenye msiba wa Masanja.
Wa Masanja wa Kanumba.
Alikuja baadaye. I mean wa I'm sorry, wa Kanumba baadaye.
Yes, nimeshasahau jina lake lakini ndo huyo, yes.
Ndio yule. Lakini ndio yule, si ndio? Okay, sawa. But
Kwa hiyo namfahamu kama Kajala Masanja.
kama yeah, basi kwenye huo wimbo bwana pia karitaja na hilo. Na kataja basi kama ni hivyo basi Masanja ni majina kina Masanja pia ni ya Kisukuma.
Basi atapeleka kwa babu.
Big shala kwa Wasukuma wote wenye watoto kama hao. Kwa hiyo pia kuna possibility kubwa ikawa pia alikuwa ameutunga. Kwa hiyo mistari michache ambayo tumeipata, possibility inakuwa ni kubwa.
Lakini all in all, turudi kwa Baba Levo, all in all.
Ndio.
Rayvany ndo ashaachia ngoma yake kama hivyo Valentine, na iko trending namba 8 ikiwa kabisa na watazamaji 194K, labda tu ni 194,000.
Ngoma imetembea, imesikilizika. Yes. Ndio, okay, wanaoitazama. Toa ufafanuzi wa K. Yeah, ambao wamepata time ya kuweza kuwatazama, yes.
Tena ngoja niwaangalizie na visenti. Wimbo una masaa 9 tangu umepandishwa hii video.
Yeah.
Ina 194,724 views, lakini pia ina 10K likes, yes, likes hizo, na 283 dislikes.
Ndio. 10K ambao ni watu 10,000 na
Ina comment, yes, 200, yes.
283 wameupenda kwa 99%.
Ina comment 1,300, 1.3K.
Okay. Yeah. Ni kiasi chake sio mbaya pia.
Yeah, ziko vizuri by the way.
Ni nyingi.
Na Rayvany pia ana nyota.
Ndio.
Ana nyota ya kupendwa.
Na mashabiki.
Anapendwa na mashabiki.
Yeah.
Yaani
Noma. Ni comment au?
ni comment ndo zinazonichekesha.
Wanasemaje?
Hapana, Vanny Boy like zote hapa, happy Valentine's Day to all.
Ndio.
Lakini pia Paula Kajala only wa Mbeya ndio wataelewa hapa.
Okay, so Mwana House video ni hicho, ni kile ambacho kimejitokeza kwenye wimbo wa Harmonize ambao kwa upande wetu hatuweki confirmation ya 100%, lakini inasemekana wimbo huu ametungiwa Paula wa Kajala. Sasa nakuwa na maswali mengi sana kuhusiana na kile ambacho kilijitokeza kwenye ile video ambayo imepostiwa na ikasambaa sana kwenye mitandao. Je, ni kwamba Paula alikuwa ameenda kusikilizishwa huo wimbo kabla haujaachiwa ama ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea? Kazi yetu sisi tutakuwa tunahakikisha kwamba tunakusogezea kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza.
Oh yeah, lakini pia msisahau guys kusubscribe channel yetu hii ya HBTV kwa ajili tu ya habari zaidi na zaidi. Tunajua mnatupenda, tunawapenda pia, lakini pia tunatamani kuendelea kuwapa habari nzuri zaidi. So show your support kwa kusubscribe, lakini pia kwa kuclick kengele ambayo itajitokeza hapo kwa ajili ya habari zote zote zote.
ili wao wanapata habari kirahisi Mwana HAS_BILLION, tuambie nawe pia maoni yako ni yapi. Tukutane tena hapo baadaye kwa ajili ya kuipokea update tena.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.